Good news, msanii wa Tanzania Diamondplatnumz tunafahamu mpaka sasa hivi bado yuko nchini Uingereza na anaendelea kuvibe na vitu vingi sana. Hapa katikati tulisikia kuhusu issue yake ya yeye kuachana na mrembo Zuchu, baadaye tukaona mshikaji pia amemnunulia mrembo huyo vitu fulani hivi, chain na vitu vingine kaa hizo, na watu wakatoka na kuzungumza ya kwao tena. Siku nyingine tena Diamond alikuwa katika club moja huku akivibe. Inaonekana hiyo club ni kubwa sana kwa sababu humo ndani pia kulikuwa na wasanii wengine wakubwa, mfano kama Chris Brown ambaye alionekana katika hiyo video ambayo Diamond ameshare katika ukurasa wake wa Instagram. Ukiangalia pale hiyo video utamuona msanii Chris Brown naye pembeni alikuwepo pale wakati ngoma yake inachezwa na vitu vingine kama hizo, na watu wameunganisha video na kusema kwamba inawezekana kuna project inakuja kati yao wawili, kwa sababu ukiitazama kwa uzuri video hiyo ambayo Chris Brown pamoja na Diamond wanaonekana na vibe, lakini sio kwa pamoja, ukiwa na distance kidogo utaona ni namna gani ambavyo hiyo club ni kubwa, na watu wamesema kwamba inawezekana kwa sababu ni wasanii wakubwa, labda baadaye walikutana wakaweza kuzungumza mengine ya kwao. Tunajua mashabiki lazima wakiona wasanii wao wamekutana somewhere katika nchi ya watu, lazima kuna namna fulani waka communicate na wakaweza kufanya kazi. Na Chris Brown ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana duniani, hata Tanzania wana umaarufu wao ambao ni mkubwa sana, kazi zake ni nyingi sana ambazo zishia kufanya vizuri. Tukimzungumzia Breeze, nadhani watu wa game ya muziki mnaelewa kwa ukubwa wake ambao ako nao mshikaji. Kwa hiyo washikaji zangu wa WCB bwana, hii mnaizungumziaje bwana? Maana nimesoma, nimepitia baadhi ya comment za watu katika page tofauti tofauti, wanasema kwamba wanawishi itokee, lakini wengine wameenda mbali na kusema kwamba mbona kama Breeze pamoja na Diamond distance yao ilikuwa ni kubwa sana. Sasa hiyo kusema kwamba kuna ngoma, kuna vitu vingine kama hizo, mbona kama haitokei hivi? Lakini watu wameenda mbali zaidi na kusema kwamba labda Diamond apunguze kidogo kuvimba, amsogelee mshikaji ili waweze kuconnect na waweze kuzungumza kuhusu kazi. Kwa tunafahamu bwana Diamond ana ngoma nyingi sana na wasanii wa Marekani na huko wapi nje, lakini kolabo ya mtu kama Chris Brown lazima iwe na mafanikio makubwa sana na watu wanaisubiria kwa hamu sana. Kwa hiyo kama wewe ni mshabiki wa Tanzania wa mziki ama wewe ni mshabiki wa WCB, hebu dondosha comment yako hapo chini niambie unaizungumziaje hii kitu. Diamond akifanya collab na Breezy ama wakaushe tu kama ilivyo kawaida wasanii kuvimbiana wakikutana somewhere, au vipi, inakuwaje? Na niambie maoni yako, alafu utakuwa umetisha ile kinoma noma. Jina langu kutoka Vigala 96 Victor Madaha, my ID name. Yes, hii hapa ni Bongo Plus TV. I'm out.